Zungumza pale kuhusu changamoto, uhitaji wa daraja kwa Wambili kuunganisha wananchi wa mitaa mitatu, Zogohali, Gobedi na Lubakaya. Naibu meya ameniambia ni vizuri tukamsubiri mbunge. Bunge linakwisha tarehe 12. Akasema hili usilijibu mpaka ukaone, kwa sababu eneo lenyewe linahitaji daraja ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe hili, nitarejea tena. Meya anarudi tarehe kumi na nane, mbunge anarudi tarehe 12, kwa sababu tarehe 15 tuna mkutano wa pamoja wa kiserikali. Kwa hiyo atakaporudi tutaongozana, tutakuja kutembea. Kwanza mimi kwa kweli leo ndo siku yangu ya kwanza, pamoja nimezaliwa Dar es Salaam, kufika eneo lile, lakini nimefurahi, nilijiona kama niko Nzega, manake linafanana na Nzega 100%. Kwa hiyo nawaahidi nitarudi tena mara kwa mara. Kuna namba 2 pale mmezungumzia kwenye changamoto, uhitaji mkubwa wa kivuko cha waenda kwa miguu kuunganisha mtaa ule ule tena wa Lubakaya na mtaa wa Zogohali kwa ajili ya watoto wanaosoma shule ya msingi Lubakaya. Sasa hili tulikuwa tunaongea na naibu meya, akaniambia hili linawezekana. Akaniambia niongee na mkurugenzi ili tutalishughulikia. Kwa hiyo na mimi nawahakikishia nitapeleka salamu za msisitizo kwa mkurugenzi ili hili tatizo tuliondoe. Alafu kuna namba 3 pale, uhitaji mkubwa wa kivuko kwa Mama Yusufu kuunganisha wananchi na zahanati ya Lubakaya ile ile. Kwa na hili pia tutalishughulikia. Tulikuwa kila jambo nilikuwa nateta pale na naibu meya, ili pia tutaongeza nguvu, hamna shida. La nne, kuna ongezeko la uvamizi wa maeneo ya huduma ya jamii kutokana na kutokuwepo kwa alama za mipaka na mikataba bayana ya namna ya kutumia maeneo hayo. Hii inaonyesha watu wengi wanaoishi kule hawana hati. Ndio maana yake kwamba mnaishi hamna hati. Mnaishi vipi kwenye maeneo ambayo ushahidi wenu nini? Mheshimiwa Diwani, ushahidi ni nini?
Zile hati za mauziano,
Hati za mauziano
karatasi zile za serikali ya mitaa.
zile ambazo mnakwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa mnaandikiana. Wenye viti wako wangapi? Wapo hapa karibu? Wenye viti, hamna migogoro ya mauziano mara mbili? Haijatokea eh? Mheshimiwa Diwani, haijatokea?
Imetokea lakini tunaisolve.
Inatokea, lakini wanaisolve. Na mimi naomba muwe waaminifu, kwa sababu maeneo mengine migogoro mikubwa ni hiyo ya hati zile zinazotokana na wenye viti. Kwa hiyo mjitahidi muwe waaminifu, lakini hili tutalipa uzito kwa sababu kuna utaratibu ule wa kurasimisha. Sisi nikiwa mkuu wa wilaya Kibaha tulianza pale majaribio. Mimi nitajitahidi ile timu ya kurasimisha ije kwenu, kila mtu apate hati ya kurasimisha ile. Tukae wenye viti. Tukae. Kwa sababu ile hati unakopea na maendeleo kwa watu wengine. Unajua unaweza ukawa na nyumba yako au shamba lako zuri, alafu ukaona lalamika maisha. Kumbe shamba lako au nyumba yako unaweza ukakopea, ukafuga kuku pale wa mayai, ukafuga kuku wa nyama, ukawa unauza, unaongeza kipato.
Kwa hiyo hili tutalihakikisha tunalifanya kwa haraka sana. Na wenye viti mna uchaguzi mwakani, sawa? Si sawa? Hakikisheni hamuingii kwenye vitendo vyovyote kinyume cha sheria. Kwa sababu leo huwezi kuwa mwenyekiti ambaye wewe kesi zako unaandikisha watu wenye migogoro ya ardhi alafu 2024 unakuja kuomba tena. Mmenielewa vizuri hapo? Wenye viti mmenielewa? Inawezekana hakunielewa eh? Nirudie. Nasema wenye viti uchaguzi wenu ni 2024. Kwa hiyo usiwe mwenyekiti ambaye kazi yako kubwa kuandikisha mikataba watu wawili wawili, watatu watatu. Mwenyekiti, mbona ukae hauna swali? Mmenielewa sasa eh? Kama unataka kuendelea kuwa mwenyekiti, hakikisha ni mwadilifu. Hakikisha unatendea wananchi haki. Mimi nataka nijitahidi sana nimalize kata 102, nirudi kwenye mikutano ya wenye viti. Na mikutano ile tutafanya nje pamoja na wananchi. Swali langu la kwanza kwa wananchi nitawauliza, huyu bwana mwenyekiti wetu anafanya mikutano? Mnanielewa eh? Kuna lile swala muhimu la mapato na matumizi. Mnalijua hilo wenye viti? Kwa hiyo hayo ndio yatakuwa maswali yangu. Sasa nimesimama mahara. Wewe unaitwa jina gani? Wewe mwenyekiti. Jina? Haya. Nimekwenda na Ramadhani Mapunda. Haya, jamani, nimewaletea Ramadhani Mapunda leo ana maneno. Sasa ukishasikia pale miguno, Anafaa huyo? Hafai. Tunataka 2024 mnamsimamisha mwenyekiti, nyinyi huku mnafurahi. Mnamsimamisha mwenyekiti anayejiuza mwenyewe kutokana na kazi zake alizozifanya.
Kwanza napenda kuwapongeza kwa sababu kuu moja. Tumeweza kufanya ziara kwenye matawi yote 8 na tukaonana na wajumbe, tukaangalia hali ya mahusiano ya serikali na chama, lakini tukaweza kukaa na kuangalia changamoto kubwa, na kwa kiasi fulani tulivyomaliza ziara tuliweza kukaa na kupata mrejesho, na tuliweza kuyaendelea katika masuala mazima ya kuhakikisha tunatatua changamoto za wananchi wetu kwa muda na wakati. Kwa binafsi nishukuru sana kamati ya siasa ya kata ya Zingiziwa kwa ziara kubwa tuliyoifanya ya kushuka katika matawi yote, na leo hii kuweza kukutana na halmashauri kuu kuweza kuikabidhi taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Zingiziwa. Kiukweli sisi ni binadamu na kulikuwa kuna madhaifu. Baada ya kumaliza ziara na barua tuliyopokea toka wilaya, tuliamini kwamba mwisho wa uwasilishaji wa taarifa ya utekelezaji wa ilani ni tarehe 31 ambao ni kwa serikali za mitaa na sio kata. Baada ya mimi kuwasiliana na mwenyekiti wa wilaya na nikalitizama hili, tusiposoma lingekuwa limetuweka katika wakati ambao sio mzuri. Niwaombe radhi wajumbe wote wa Baraza la Maendeleo la Kata ya Zingiziwa, kwa sababu imebidi tuweze kutimiza kukaa na mtendaji na kuja kufanya matakwa yanayotakiwa na Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuwasilisha. Lakini niombe na niseme mengi tumeyafanya, mengi tumeshirikiana, na bahati nzuri kabrasha wote tunazo, tumezipitia. Kwa mimi hapa nitasema machache. Atakapokuja mwenyekiti wetu wa chama tutaongea changamoto zetu, lakini kama kuna ya kuboresha basi tutashauriana hapa, tutaboresha hapa ili tuweze kwenda pamoja.
Haya, diwani Mahenge Halisi mimi ni mwana CCM mwenzio, naitwa Mzee Mpili, naeleweka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nimepewa nafasi ndani ya TAKUKURU Utete kunipandisha juu ya kiranga, mimi na mkuu